Na mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya jarida, na shukran kwa kuendelea kusalia nami tukiendelea kudadavua matukio yaliyogonga vichwa vya habari juma hili, tukiwa tunaangazia masuala kadha wa kadha. Vile vile pia naarifiwa kwamba madaktari wanaendesha maandamano hii leo, na tutakuwa tunavuka huko kuungana na mwenzangu Gloria Milimo aweze kutujuza tu ni yapi ambayo yanaendelea kujiri, tukiwa pia tunajua kuna vikao ambavyo vinaendelea kufanyika kati ya miungano ya madaktari hususan KMPDU na miungano mingine, na pia vile vile serikali ya kitaifa na kaunti na tume zile zinazohusika katika masuala hayo ya uajiri kuweza kutatua tu masuala yanayozunguka mgomo wa madaktari. Naam, tukirejea hapa studioni namhusisha Mheshimiwa Francis Mwangangi ambaye ni naibu gavana kaunti ya Machakos, na pia namhusisha Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa katika mazungumzo haya. Karibuni kwenye sehemu ya pili.
Asante.
Tukiangazia swala la sheria ambayo ni ya hivi punde ambayo imetiwa sahihi na Rais juma hili ya kufanya ule mswada wa nyumba za bei nafuu kuwa sheria. Wengi wamekuwa wakizungumzia hilo kwa upande mmoja au mwingine, na pia tumeona malalamishi yakifikishwa mahakamani, lakini mahakama haijasitisha kukatwa kwa matozo hayo ya nyumba ama ya kuweza kutekeleza mradi wa nyumba za bei nafuu. Naibu gavana, kuna swala la jukumu. Nafikiri Wakenya wengi bado wanajiuliza ni jukumu la serikali ya kitaifa ama ni jukumu la serikali ya kaunti. Serikali ya kaunti inapeana sehemu ambapo nyumba hizi zitakuwa zinajengwa kwenye maeneo bunge tofauti tofauti. Kuna swala lingine lolote ambalo serikali ya kaunti inahusika katika mradi huu mbali na labda kupeana sehemu ya ardhi ambayo ni ya umma katika maeneo ambayo nyumba hizi zitakuwa zinajengwa kwenye magatuzi tofauti tofauti?
Kulingana na serikali kuu, counties ile jukumu wako nalo ni kupeana tu ardhi, lakini ukweli ni kwamba maneno ya housing hiyo ni maneno inapaswa kuwa inaenda kwa counties zetu. Niseme ya kwamba just like any other service which is devolved, hiyo ni maneno ya counties, na ndio naona hata saa hii tunazungumzia juu ya migomo ya madaktari. Ingekuwa hili jambo la afya lilipeanwa kwa ugatuzi vile inatakikana, au ungeona kaunti zote katika taifa letu ati afya imeenda imedhoofika? Hapana. Kuna wale saa hii even maybe even three quarter of counties wangekuwa saa hii washamalizana na haya mambo na madaktari wetu, afya inaendelea. Tukikuja upande wa utekelezaji ama ujenzi wa manyumba, sisi kama county tunaambiwa tuangalie ardhi tunapeana na serikali kuu inafanya, lakini ukweli ni kwamba hiyo sio jukumu la serikali kuu. The devolved functions, national government is supposed to remain with only policy issues. Upasi kuwa na unaenda unapata wizara kubwa iko na maoffices even empty na watu walienda. You need only one building, like you go to water, you only need just one floor and that is enough for policy making purely. The rest it should be done at the county level. Lakini ndio yale tunaona hapana. Naona serikali kuu inasema tunafanya mabwawa, tunafanya even boreholes, tunafanya hii vitu ambazo ni kama serikali kuu inashindana na county. Umechimba boreholes gapi ama water pans gapi na sisi, a very confused thing which that should not be the case. Katiba letu ile ambayo ndio Wakenya na Wakenya wote na viongozi wote wa taifa hili wanapaswa kuwa wana refer, it's so clear on what each level of government is supposed to do, lakini that is not the case and that's why you are seeing we are where we are. Mgomo unakuja wa madaktari kwa sababu serikali ya kati imekwamia, inakwamisha afya yote katika taifa letu.
Naam, Augustine, kuna swala la matozo kwa sababu nafikiri kwa sababu sio ushuru wanaoita levy kwa lugha ya Kimombo, ni tunaweza kuita matozo ya kuweza kuwezesha Mkenya kufanya mchango wake katika mswada huu ama mradi huu wa kutekeleza nyumba za bei nafuu. Kuna sheria ambayo imeitiwa sahihi inasema kwamba unatozwa asilimia 1.5 na mwajiri wako anatozwa asilimia 1.5, na pia katika lile swala la kwamba kuwe na usawa, biashara pia itakuwa inatozwa. Hili unahisi kwamba litakuwa linaleta utofauti? Kwa sababu kuna baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba iwapo una biashara na bado umeajiriwa utakuwa unatozwa mara mbili.
Asante. Acha niongeze kitu kwa kitu gavana amesema dakika moja. Unajua kuna ugatuzi.
Na kuna katiba ya Kenya na kuna serikali ya kitaifa. Yaani kuna serikali ya kaunti. Kwa serikali ya kitaifa ikikuja inakuja na manifesto. Sisi kama serikali ya kitaifa tunataka tufanya A, B, C, D. Tunataka tuhakikisha kwamba tumefanya mambo na housing. Kujaribu kuangalia serikali ya UDA, mambo na housing. Housing is a core in their manifesto. Ni kitu ya maana sana. And is a legacy project. So wanataka county government waweze kushirikiana na wao waweze kufanya this particular legacy project. Kwa sababu kumbuka national government haina mahali pengine pa kwenda kufanya these projects. Lazima ifanywe kwa specific counties because Kenya yetu imeweza kugawanyishwa katika hali ya county. So magavana inafaa washirikiane na national government kuhakikisha kwamba hii pesa imeweza kutozwa Wakenya, imeweza kufanya ile kitu iliyokuwa inatakikana. Ardhi yote ni ya national government, na national government inapeana to the county government, and that is the leasee is the national government. So we have freehold yenye ni for the agricultural, then now we have the leases where the government give people the leases. So unapata ya kwamba hapo awali kabla ilikuwa ni national government. So hizi ardhi, kuna zile ardhi ziko katika county. County in that's why wanasema tukitaka kufanya eneo yako kama si kama serikali, kama hatuna ardhi kwa eneo yako, wewe kama county lazima utupatie nini? Utupatie ardhi. National government na county government hazifai kutofautiana sana kwa mambo ya ardhi, kwa sababu inafaa wafanye kazi hapa inatoaje, hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba hiki tumeweza kufanya. Tukirudi katika mambo ya matozo, mambo ya matuzo, unajua pale nyuma ilikuwa ni housing fund. Hiyo wakati haikuwa ushuru, lakini imekuja katiba imeweka, imekuwa ni levy. Levy imekuwa ni ushuru sasa. Mimi nikifanya kazi mahali natoa 1.5%, mwajiri wangu anatoa 1.5%. So tena si kwa hiari tena, ni kwa lazima, na ushuru ni kila mtu lazima aiweze kuitoa. That's kwa sababu pale amendments iliweza kufanya pale ya kwamba hata mama mboga sasa hii ataweza, hatujui ataweza kutozwa aje, lakini pia anahitajika kutoa 1.5% contribution per an income. So unapata ya kwamba mimi natozwa, mwajiri wangu pia anatozwa. Inamaanisha tukishatozwa hii pesa inafaa iende katika mambo na housing. Hapo now where the county government comes in. Swali inafaa tujiulize ni hii, kwa sababu wakati imekuja imekuwa a levy, imekuwa tax, ijatuombea kwamba wale watu wataweza wenye hawataweza kupata nyumba, kwa sababu kumbuka the housing levy talks about there is a certain percent, ndio upate nyumba there is a certain percentage of money inafaa utoe, I think 10%.
Hiyo imeondolewa kwenye sheria iliyo sasa.
Imeweza kuondolewa kwenye sheria kwa sasa. Na ukirudi pale nyuma katika, na ni vizuri kwa sababu kumbuka pale nyuma watu waliweza kulalamika sana ya kwamba kama nitakuwa natoa asilimia 10 na nimeweza kutozwa mimi ushuru, nitawezaje kupata nyumba? Na sasa tukirudi pale nyuma tuhakikisha kwamba tukirudi nyuma kwa tumeshatozwa, so national government iko na pesa, county government imeweza kupeana shamba, nyumba zimeweza kujengwa. Swali, na kuna another investor mwenye nasikia anasema mimi nitaweza kujenga pesa. Sasa serikali inaweza kufaidika kwa njia gani? County inaweza kufaidika kwa njia gani? Hizo ni zile mambo zinafaa ziweze kuzungumziwa, ndio hata county wakati inaweza kutoa ardhi isionekana ya kwamba nimetoa ardhi lakini mimi kutoweza kufaidika katika hii project sijui kwa njia gani. Na tukisema kwamba it is the work of the county government and the project is a legacy project for the national government, itakuwa ni ngumu sana for the national government kuweza kuimplement this particular, because kumbuka si county zote ni za the Jubilee, za UDA government, kuna zingine za Azimio. So wote wasipoweza kushirikiana na national government kuhakikisha kwamba in their manifesto they are able to implement in specific counties of different political parties, inamaanisha kuna wananchi wa kutoa wenye hawakupigia rais kura ama wa party nyingine ama wa Azimio hawataweza kufanya nini, kufaidika. So county inafaa ilete ego chini, iseme kwamba this is the project for the national government. Kama if they are able kutusupport sisi tuweza kujengea watu nyumba, wacha tuweze kujengea watu nyumba, lakini waseme kwamba that these are devolved governments and national government should not be part of it.
Naam, nafikiri katika kutofautiana na wewe tuna kumwelewesha mtazamaji, kuna tofauti kubwa ya ushuru na matozo.
Hayo.
Kwa lugha ya Kimombo majina hayo ni tofauti, ni tax na levy. Na ushuru ni kitu ambacho kinatozwa Wakenya wote, na kisha hauwezi kujua hizo fedha zinatumika kwenye mradi upi, hususan kwa sababu zinatumika katika kuendesha taifa kwa jumla. Lakini wanapoita levy ama yale matozo, inakuwa ni yanakusanywa kwa jukumu ama kwa mradi mmoja mahususi. Kwa hivyo ndio maana zitakuwa zinawekwa kando na ule ushuru wa kawaida ambao unakatwa. Lakini katika swala hilo unaweza kulichangia pia naibu gavana, lakini matozo yatakuwa yanaweza kusimamiwa, na ndio swala ambalo nafikiri mahakama pia ilikuwa imeweza kurejesha na kukawa na mabadiliko kidogo katika mswada ule ambao umekuwa sheria.
Kuwepo kwa usimamizi wa fedha hizi. Usimamizi wa fedha hizi utakuwa unasimamiwa na ile bodi ambayo itakuwa inateuliwa ya kitaifa kusimamia fedha za masuala ya nyumba. Hili litakuwa linaweza kuwa na urahisi katika masuala ya ufuatiliaji, hususan ikiwa miradi yenyewe ipo katika serikali za kaunti na bodi ambayo inasimamia fedha zenyewe ambazo zinafaa kutekeleza miradi zitakuwa zinasimamiwa labda na bodi ambayo iko kwenye ofisi ambazo zipo katika mazingira tofauti na zile kaunti.
Swala jema, swala zuri zaidi, lakini kitambo niende hapo, uniruhusu niseme hivi. Kenya remains a unitary state. Ile tuko nayo katika taifa letu is not federalism, is just devolution, decentralization of resources and power. Rafiki yangu Augustine, kuna jambo anajichanga yeye mwenyewe. Wakati tunasema policy, wakati serikali kuu, tuseme rais wa taifa letu alitembea akauza manifesto yake katika Wakenya na ndio wakachagua yeye. Gavana alifanya vile vile, seneta, wale viongozi wote, kwa sababu si ati ni yeye alichaguliwa peke yake, kuna wengine pia walichaguliwa, even MCA, even members of parliament. So wakati tunaongea juu ya policy, kuna intergovernmental relations, and even in our supreme law it allows counties to work closely with the national government. So hiyo inamaanisha hakuna policy ya kitaifa ambayo imeletwa utakuja kusema ati hii hautafanya kwa sababu wewe ni wa sijui ni independent ama ni wa chama kile ama nini. Policy ya serikali ni ya serikali. Ndio maana unaona rais wetu anatoka anaweza zuru mahali popote katika taifa letu na ataongea na Wakenya. So wakati ile tunasema maneno ya housing ni maneno ya counties, hatusemi tutachukua ama hatutachukua, tutafanya ama hatutafanya. As long as this is the policy of national government, we are obliged to implement. So rafiki yangu asiseme kuna vile tunaweza changia tuifanye hivi hivi iwe ifanyike ama ifanyiki. Ndio maana lazima serikali kuu ikwamilie nayo, ndio kwa sababu the legacy wa implement. Hapana, hiyo si sawa sawa. Lazima tuheshimu katiba letu, lazima tujue nchi yetu iko na rais, iko na all these levels of government, two of them. Kuja kwa swala yako, mimi nikiongea kama Mkenya sina shida yeyote na ni nani anasimamia hizi fedha, kwa sababu kuna ile bodi ya counties ambayo inaitwa Council of Governors, wako na mwakilishi pale. Saa hii tungekuwa tunazungumzia hii fedha yote ikikusanywa, tujue ni ngapi na isukumwe iende counties, na counties wakuwe na clear timeline as per the requirement of a policy. Ni muwe by this time mmejenga haya manyumba, ndio tuhakikishe ya kwamba inajengwa mahali inafaa, na pia wale watu wanahitajika na kufanya hiyo kazi wakuwe ni wa hiyo county. Si ati mtu Nairobi anakaa ana secure contract haraka haraka, alafu naambiwa wewe leteni land. Hata wale watu wanafanya hapo, kila kitu yote inaletwa kutoka nje, unaletewa hapo. That is not the essence of devolution. Devolution ni hizi fedha zipelekwe counties, 47 of them, alafu vile kukuwe na timeline ya kufanya. Na hii maneno ya kuprocure from Nairobi, everybody is running from there. Tunataka tufanyie mambo yetu at counties, ndio tufanye ile kitu wazungu wanaiita capacity and capability ya kujenga manyumba, ya kuajiri watu wetu, ya even local contractors kufanya some of these nini. Lakini the way it is, it is being implemented centrally. Mtu mmoja ndiye ana benefit centrally na haya mabilioni yote. That's not fair.
Kwa kumalizia tu, unaweza kuchangia kwa dakika moja na pia labda kwa kuzungumzia swala la ajali za barabarani ambazo tumeona zikiongezeka kwa sababu muda unayoyoma. Tumeona kuna ile ajali ya ilihusisha basi la chuo kikuu cha Kenyatta na kuna wanafunzi ambao waliaga dunia, na kuna ajali zingine tu ambazo hazihusishi hususan vyuo vikuu, lakini zimekuwa zikifanyika labda kwa mara kwa mara katika siku za hivi punde.
Asante. Hapa kwa hii naibu wa gavana naweza sema kitu moja ama kulingana na kitu tulikuwa nimesema. Tulikuwa nimesema pale awali ilikuwa ni kwamba umeeleza vizuri sana mambo na levy na mambo na ushuru, lakini wakati pesa inaweza kutozwa kwa kila mtu kwa ujumla, Ingawaje si inaenda kujenga taifa, inaenda kujenga is for the housing levy, but inatozwa kwa kila mtu. Ni ushuru, lakini si ushuru ya kuenda mahali penye watu hawajui. Ni ushuru inaenda mahali pa kujenga. Ningekuwa si ushuru, ingekuwa niko na haki ya kutotoa mimi mwenyewe. Nasema kwamba mimi kama pale nyuma wakati ilikuwa fund, it was not, it was optional, but sasa is not an option. So ni ushuru, lakini inaenda katika kitengo cha kujenga nyumba. Mambo na ajali. Unajua, kwa siku zilizopita, si hata si siku chache pale nyuma tumeweza kuhudhuria, tumeweza kuangalia kuona ajali mingi sana zimeweza kufanyika katika magari za shule hata kwa gari za kawaida. Inamaanisha kwamba na hata tumeona Ministry of Transport and Roads kupitia Waziri Murkomen anasema kwamba tutahakikisha kwamba tumeweza kutia mkazo hata wale madereva tunaweza kuwapatia kazi. Mimi nadhani nafikiria kwamba si ya kwamba watu wakisafiri usiku, hapana. Madereva wetu kuanzia kwa dereva wa shule inafaa wakuwe madereva waangalifu. Namba ya pili, ama dereva inafaa wale wakuwe wale madereva wameweza kuhitimu. Hata kwa kiendesha mchana kuweza ajali ifanyike usiku peke yake, inafanyika mpaka mchana. Na hata kama tumesema magari za shule zisitembee mchana, bado ajali itafanyika kama madereva si waangalifu. So mimi nasema kwamba madereva waweze kuwa, mashule waweze kuandika madereva waangalifu, waweze kuandika wale madereva wenye wameweza kuhitimu kwa njia inayofaa, na hao madereva waweze kujua kwamba maisha ni kitu ya maana. Hiyo ndio njia peke yake ya kuweza kupunguza ajali katika nchi.
Kwa kumalizia, mheshimiwa, maoni yako kuhusiana na hili?
Kwanza niseme pole kwa wale wamepoteza wapendwa wao kupitia ajali za barabarani. Nafikiri si mambo mgeni kwa sababu hapo awali kumekuwa na maajali na inaendelea. Ile iko ni niseme serikali ikase sana sana kufanya inspection ya haya magari kwanza. Jambo la pili, retraining, more often retraining. Jambo la tatu, tuangalie pia barabara zetu. Baadhi ya hizo barabara ni mbaya, si nzuri vile. Na tuangalie maneno pia ya the Michuki Roads rules. That policy ilisaidia pakubwa taifa hili kukabiliana na maneno ya ajali barabarani. So nafikiri wakati inakuja ni kubeba mizigo ama kusafirisha wananchi usiku wakiwepo wanafunzi, lazima tuangalie is it a 24-hour thing or and where, kwa sababu kuna mahali ikiwa maoni yangu, ikiwa tuseme ni hapa Nairobi, wanaweza tembea wakati wowote. Ikiwa waendi safari mrefu, driver anaweza kwenda wakati wowote, lakini ikiwa ni mrefu, ni kutoka Kisumu kwenda Mombasa, Nairobi, Mombasa ama Mombasa Nairobi, hiyo distance mrefu lazima iangaliliwe, ndio at least driver awe na muda wa kupumzika na kuwa mwangalifu barabarani. Wakati huu tunaenda Easter, ni wakati ningeomba madrivers wetu wakiwa private, public, driver yoyote akuwe mwangalifu barabarani. Hatutaki tukuwe na Easter ya kupoteza ama ya kilio, ikuwe ni ya baraka na ya watu kukua wanasherekea, lakini si kulia.
Naam. Asante. Na mtazamaji, tunafika tamati ya mazungumzo haya katika sehemu hii ya jarida, lakini kabla ya kutamatisha, niwashukuru sana wageni wangu kwa kuja na kwa mchango wao mkubwa. Nimshukuru naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi, asante sana kwa kuja na kwa mchango wako, na pia nimshukuru Augustine Omondi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, asante sana kwa kufika na kwa mchango wako. Nami nitakuwa na tilia kikomo hapo hii leo, ila nakusihi uendelee kusalia kwenye KTN News. Dadangu Fathia Nura anakuja kuchukua usukani kwa matangazo haya kwa lugha ya Kimombo. Endelea kusalia kwenye KTN News. Nimekuwako Hadi ya Mwasiwa, akiridhia Maulana. Kesho tena.